Credibility of the organization that you are telling me.
Okay, Mr. President, that may well be.
My question, just a minute.
Let me also,
You may, just on that issue on the debt so that Eric can follow up.
My question, Mr. President, was the people who died,
You may,
yeah, that's where I'm coming.
were they a danger to the police?
That's where I'm coming.
Are they the criminals that you're talking about?
Let me tell you two things.
Wana Fuse, wana SNS na watu wote ambao wanatumia logic. Cha kwanza, ili uelewe ninachokiongelea hapa, ni moja kati ya mawili. Huwa umeangalia round table ya Ruto na wale waandishi wa habari, au kama hujaangalia nenda ukaangalie ndo utanielewa vizuri. Na hii round table iko hapa SNS, it's posted on SNS, utaikuta yote kwa ukamilifu wake. Cha kwanza. Cha pili, najua ni kipindi ambacho kiko very high of tension na emotions. Hisia ziko juu. Mara nyingi sana hisia zinapokuwa ziko juu, hisia overpower logic, overpower akili. So utaangalia vitu at a biased way. Na kushauri, angalia kwa utulivu wako, utanielewa vizuri ninachokimaanisha. Ukiangalia kwa hisia, sidhani kama utanielewa. Wana Fuse, it's your think tank, DJ Smart 255 hapa hapa SNS. Mambo ni mengi, kuna vitu vingi vinaendelea, lakini kwanza huwa tunaanza kumtanguliza Mwenyezi Mungu muumba mbingu na ardhi. Natumai mko salama. Watu wowote ambao wana mitihani tunawaombea kwa pamoja kama society, kama jamii ya Fuse hapa SNS, Mungu awafanyie wepesi. Na kawaida yetu tunaanza kwa salamu, shalom, Bwana asifiwe, assalamu alaikum. Nimepitia kwanza, naomba ieleweke, tumesha record GPS ila inaeditiwa, so itatoka, huenda hii video ikatoka kabla au baada ya. Baada ya kumaliza GPS tukakuta mahojiano Ruto aliyoyafanya. Nimeyapitia ila imebidi niishie katikati. Kwa sababu gani? Nimekuwa disappointed. Na hizi ni moja ya sababu ambazo nimekuwa disappointed na kuambieni kwa pamoja. Cha kwanza, it's a strategic mistake. Ruto amefanya a strategic mistake. Sijui kama ni washauri wake ndo alimshauri afanye hii round table au ni yeye mwenyewe aliamua kufanya hii round table. Ni muda mbovu sana wa kufanya hii round table au mahojiano haya. Kwanza naamini ana vitu vya msingi zaidi. Cha pili, timing is very important. Nadhani haya mahojiano angeyafanya baada ya huu mchakato kuisha. Anyway, kuna baadhi ya vitu ambavyo sikupenda. Mwisho wa siku lazima tutenganishe kitu kimoja: misimamo, ukweli na heshima. Yote kwa yote, kiongozi anatakiwa apewe heshima yake, hata kama ukubaliani naye, hata kama una mitazamo tofauti. And kwa kweli kuna baadhi ya vitu ambavyo niliviona naweza nikasema mimi binafsi, maoni yangu mimi yalikuwa ni kinyume cha heshima kwa kiongozi wa taifa. Na tukumbuke kiongozi wa taifa huchaguliwa na Mwenyezi Mungu. So awe ni mtu ambaye anasimamia haki au awe ni mdhalimu, yote ni kwa sababu amechaguliwa na Mwenyezi Mungu, na yote yanakuja kutokana na matendo ya raia. Kwa hiyo raia tusijuvue majukumu yetu. Sasa kama nilivyosema, nimeiangalia mpaka alipofikia kama dakika 40 nikasema no, I cannot continue, siwezi, kwa sababu naona kama inanivuruga, yani kuna vitu vingi ambavyo haviko sawa. Kwanza sikupenda walivyokuwa wanamkatisha katisha, that was not right. Cha pili, walikuwa wamempania na kumgombania kama vile ushai kuona simba wanavyo mgombania swara mpaka wanamkamata wanaanza kumla mgombania swara, ndio ilikuwa the same thing hapa. Na kama kawaida tunaenda kwa facts and logic. Tuangalie hii video.
Credibility of the organization that you are telling me.
okay, Mr. President, that may well be.
My question, just a minute.
Let me also,
You may, just on that issue on the debt so that Eric can follow up.
My question, Mr. President, was the people who died,
You may.
yeah, that's where I'm coming.
were they a danger to the police?
That's where I'm coming.
Are they the criminals that you're talking about?
Let me tell you two things.
Kingine nilicho notice, alikuwa anazunguka sana kujibu maswali, na ninaelewa ni kwa nini. Alikuwa anajaribu kuleta the other side of the story, ila naweza nikasema delivery yake haikuwa very effective. Naamini kwamba alichokifanya kwa position alionayo yeye, alikuwa analeta taswira ya upande wa pili, lakini delivery yake haikuwa nzuri. Kwa hiyo naweza nikasema haikuleta tija ambayo labda yeye alitegemea ingepatikana kutokana na hiyo. Na aliboronga wakati wanaongelea kijana wa kupigwa risasi 8, akajibu akasema huyo kijana si yuko hai, si ndio? Inasemekana kuna ambaye alipigwa risasi za raba yuko hai, ana majeruhi, lakini kuna ambaye amepigwa risasi akafa. So kitendo cha kusema si amepigwa risasi lakini bado yuko hai kwa wakati huu na timing hii haikuwa approach sahihi. Kumbuka sasa hivi ni kipindi ambacho watu wanakuwa driven by emotions badala ya logic. So choice of words, kuchagua maneno na jinsi ya kuyaongea ni muhimu sana na very critical. So naweza nikasema that was a bad approach. So inamaanisha either watu wake hawakumwandaa vizuri au information yake yeye haikuwa solid, ila kukawa kuna mvutano kwa idadi ya watu waliokufa. Yeye akasema 19, ripoti zilizopo zikasema ni 24, kwa hiyo kukawa kuna mvutano. Lakini pia jinsi alivyoiweka ilikuwa inaleta taswira kama vile wakiwa ni 19 tu sio kitu kibaya au hakihuzunishi kwa jinsi alivyoiweka. Sisemi kwamba hakuhuzunika, lakini jinsi alivyoiweka na his choice of words kwa kweli hazikuwa smart kutokana na muda huu. And hapo mbele katika moja ya sehemu, mmoja wa waandishi wa habari akamwambia Kenyan Human Rights Commission Agency wanasema kwamba kuna bodies 24, kwamba Commission ya Haki za Binadamu ya Kenya imesema kwamba kuna miili 24 iko hospitali. Ruto alikaunta vizuri, akasema hiyo hiyo Human Rights Commission ambayo mnaisema ndio hiyo hiyo ilisema kwamba kuna massacre, kwamba kuna mauaji ya halaiki yaliyotokea, nadhani ni Kibera or something so, ambayo kusema kweli ilikuwa ni uongo and misinformation. Na misinformation hiyo ilikuwa ni hatari kwa sababu ya kilichokuwa kinaendelea. Na akasema hata BBC baada ya kusikia hiyo walikuja wakafuatilia na wakajiridhisha kwamba hakukuwa kuna massacre yoyote. Kwa hiyo that was a false information, na ilikuwa ni mbaya sana kwa kipindi ambacho watu wako wana rage, watu wana hasira na wanasukumwa kwa emotions. So hapo alichokifanya ni kudiscredit, na naweza akasema amediscredit kwa njia iliyo sahihi. Hiyo Human Rights Watch ya Kenya ilifanya makosa, na kama wanataka kujirekebisha inatakiwa watoe either moja kati ya mawili, ushahidi wa kubackup kauli yao kusema kulikuwa kuna massacre, au waje na apology kwamba tulikosea kutoa takwimu ile. La sivyo wasipotoa hivyo viwili itawadiscredit vibaya sana. Na nadhani pia kwenye hilo wanatakiwa wachukuliwe hatua iwapo hawatotoa ushahidi au kuomba msamaha, kwa sababu ilikuwa ina uwezo kuchochea machafuko mabaya zaidi. Na kadri nilivyokuwa naangalia, kwa kweli sikupenda waliokuwa na hoji, ni kama walikuja kumkaanga, yani wamekuja na mission moja, kumkandamiza na sio kupata majibu ambayo ya baadhi ya vitu ambavyo walikuwa wanaviuliza, ikiwepo kumkatisha katisha pale alipokuwa anaongea, na walikuwa wanamkatisha iwapo inatoka jibu ambalo haliendani na walichokuwa wanategemea. Mtu anaweza akasema mfano mmoja ya mifano ni kama huu hapa, ni kwamba walikuja na ushahidi wakaonesha video ya mtu ambaye ni MP, nadhani ni mbunge kama sikosei, akichukuliwa kutoka kwenye gari yake na kuingizwa kwenye gari ya polisi, na wakasema hii ni daylight abduction, huu ni utekaji wa waziwazi wa mchana. Ruto akajibu vizuri, akasema polisi wana utaratibu wao, wana summons, wanakuita, iwapo hautakuja then wanakuja kukukamata. Na akasema polisi walitoa kauli ya hili tukio, twende tukaangalie hili tukio. Alivyo counter hivyo na kutoa maneno ambayo counter nzuri na kutoa ushahidi kwamba akawaambia tuangalie maneno, tuangalie kauli au statement iliyotolewa na polisi, wakaipotezea imada.
As a confirmation that the MP, let's have this as a confirmation, Your Excellency, that Alfred Keter was summoned by police.
No, I'm just asking you.
He refused to respond to the summons.
The police have issued a statement. I would suggest instead of us having a back and forth, the police have released a statement. Can you check what the police have released, the statement?
Unaona hapa anasema can we check? Je, tunaweza tukaangalia statement ya polisi? Sikiliza.
And you still not answered my question.
Kahama. Badala ya kukubali kuangalia hiyo nani, akahama. Bado hujajibu swali langu.
Which was?
The wife and children screaming that way.
The wife and children.
How do you feel, Your Excellency?
Why? Sikakwambieni mwende mkaangalie, kwa nini hamjaenda kuangalia hiyo statement hapo hapo wakati mmeweza kuonesha video clip? Kama vile ambavyo wao walileta ushahidi wa video, ilitakiwa aseme sawa, twende tukaiangalia ile statement, alafu tu counterbalance. Lakini kila pale ambapo Ruto alikuwa akiwajibu katika kitu ambacho wanashindwa kukicounter au tofauti na walichokuwa wanakitaka na hawana hoja, wanakatiza hiyo, wanahamia kitu kingine, which wasn't right. Ikumbukwe siko kumtetea Ruto wala siko dhidi ya wale, na mtaona hapa kadri ninavyochambua mtaona vitu ninavyovibalance. Nilichokuwa naangalia mimi, nilikuwa naangalia kama mtu neutral, kutaka kuangalia hali halisi na kuchambua na kuread between the lines. Hivi ni vitu ambavyo ukiangalia kabisa unaona kwamba hao walikuja kwa ajili ya kumwattack, walikuja kumgrill.
Credibility of the organization that you are telling me.
Okay, Mr. President,
My question,
But let
that may well be.
just a minute.
You may,
me also,
My question, Mr.
just on that issue on the debt, so that Eric can follow up.
President, was the people who died,
You may.
yeah, that's where I'm coming.
were they a danger to the police?
That's where I'm coming.
Are they the criminals that you're talking about?
Let me tell you two things.
Huenda kukawa kuna drive kwamba mimi nataka nioneshe kwamba mimi ni mwanaandishi bora, kwa hiyo leo unaenda kummaliza, leo unaenda kumkomalia, yani mpaka kieleweke, ili nitakaporudi huko raia waone da, yule mwandishi wa habari yule alimgrill. That is lack of maturity. Na akaulizwa katika maswali ambayo aliulizwa, je, waliokufa wale walikuwa ni wahalifu? Akajibu kutakuwa na uchunguzi, which is right. Yeye kwa alipo pale hana mamlaka wala hana information ya kutoa kama ni wahalifu au sio wahalifu. Hiyo ni kazi ya polisi. Polisi wanatakiwa wafanye uchunguzi then waje na ripoti kwamba ni wahalifu au sio wahalifu. Na kuna option ya kuwa challenge hata wale polisi kwenye uchunguzi wao. Je, uchunguzi ulikuwa sahihi au sio sahihi? Na ndio maana nikasema timing ya hii haya majadiliano ya round table haikuwa sahihi. Alikosea sana kwa sababu kuna a lot of things ambazo ziko pendings na maswali atashindwa kuyatoa ambayo yatamweka katika mazingira ambayo sio mazuri. Kingine walikuwa wanauliza, je, vilio vya wale watoto na mke na kule kutekwa kweupe. Baada ya kujibu vizuri issue ya police summons, wakarukia kwamba je, wewe ukujisikia vibaya vilio vya wale watoto na vitu kama hivyo? Akajibu akasema kama mzazi kichochote lazima utajisikia vibaya na utakuwa na machungu mzazi wako anapokuwa attacked. Ila kwenye kwenda kuangalia ile police summons hawakuwa, statement ya police hawakuionesha, kwa sababu pale walikuwa na TV na walikuwa na kila kitu, na nadhani kulikuwa kuna access ya wao kwenda kuitafuta ile police summons kama alivyosema, wakabalance, lakini hiyo waliipotezea kwa sababu haikuwa in their interest au haikuwa katika ajenda zao au lengo lililowapeleka pale. Na wakaleta kuongelea vifo vya waliouliwa na watoto wao na majonzi yao. Akasema, je, vilio na vifo na majonzi ya wale walioharibiwa biashara zao, ya wale waliochomewa barbershop zao, saluni zao, ya wale walioharibiwa magari yao na nini, je, vipi, mbona upande huo hamuongelei? Hapa nikiingia kwenye viatu vya Ruto, ana balance kwamba jamani, kuna haya vitu ambavyo mnavisema, lakini pia upande wa pili lazima tutupindue. Na wao kama waandishi wa habari walikuwa wako upande wa uandishi wa habari, lakini yeye kama rais ana majukumu ya wote, wahalifu kudili nao, lakini walioonewa pia kudili nao. Kwa hiyo akauliza zile biashara zilizoharibiwa, watu waliopoteza vipato vyao, mali na vitu vingine vilivyoharibiwa vipi? Mtangazaji akasema kwamba takwimu zinaonyesha kwamba watu 39 walitekwa. Ruto ndo akasema sasa hivi ni takriban dakika 20. Nyinyi hamjakerwa na bunge kuchomwa? Nyinyi hamjakerwa na ofisi ya mwanasheria mkuu kuchomwa? Nyinyi hamjakerwa na mali kuchomwa? Kwa sababu mnaongelea upande mmoja, hivi vingine mbona sikusikiini which was something very legitimate. Kwa hiyo wakajibu kirahisi rahisi, no, na sisi tumekerwa nini? Alafu wakamgeuzia kibao kwamba je, hujakerwa na familia zilizopoteza watu? Na wakamhoji kwamba katika majibu aliyotoa ni kwamba polisi kuchukua hatua na nini na vitu kama hivyo, kuna watu waliuawa na vitu kama hivyo na uhalifu uliotokea. Wakamwambia hivi vyote vimetokea chini ya uangalizi wako. Akasema nimejitahidi kadri ya uwezo wangu na nikachukua hatua ambazo zinawezekana, mojawapo ni kuleta jeshi. Na akaelezea kwamba bila kuleta jeshi hali ingekuwa ni mbaya zaidi. Na akaongelea vitu ambavyo ni facts ambao hata baadhi ya waandishi wa habari walikubali pale kwamba kuna baadhi ya klipu waandamanaji wenyewe wanasema tuondokeni, hili kundi sio la kwetu. Kwa maana kwamba katika makundi ya waandamanaji ambao walikuja kuandamana kwa usalama na kufikisha ujumbe wao, kuna makundi ya kihalifu ambayo yalikuja kwa lengo la kufanya uhalifu.
Na video akaziongelea kwamba baadhi ya makundi ya wale maandamanaji ambao walikuja kiusalama kwa amani, kwamba jamani tuondokeni, hili kundi hili limekuja kwa shari, kwamba hawa sio, yani hawa sio wenzetu, tuondokeni.
The level of mobilization by criminals was heavy. In fact, many of the peaceful protesters, many of the young people, very well-meaning young people, left the town by 10, maybe 11, because they realized, and in fact you could hear them in their zelo. They were saying, guys, this is not our group. Let us go, let us leave. You could hear them. It was in public domain that the peaceful demonstrators all of a sudden realized that the whole thing had metamorphosed into criminality.
Into something else.
And
So there are criminal elements that basically hijacked.
Waandishi wa habari wakakiri, alafu wakaipotezea. Narudia tena, mimi naongea kama mtu neutral, siko upande wa Ruto wala siko upande wa watangazaji. Nataka tuangalie hili jambo kwa facts and logic, kwa sababu haya mahojiano yalikuwa biased. Baada ya kusema kwamba kulikuwa kuna makundi ya uhalifu, pale pale wakampiga swali, je, ni wahalifu wangapi ambao wamekamatwa? Ruto akajibu kwamba kesho mtawaona mahakamani. Yaani wametumia zaidi ya dakika 30 kuongelea polisi na kumbana. Mmoja wao akasema hebu tusummarize, tulimalize hili. Akasema, na nukuu maneno yake, wewe hauna hata chembe chembe ya regret, majuto ya utekaji wala majuto juu ya mauaji. Mimi DJ Sma nasema this was very wrong. Na hii ilionyesha true color ya huyu mwanahabari. Yani ukitaka ku read between the lines, sehemu ambayo mtu alishindwa kabisa kujizuia akaongea ukweli wake ndo huu. Kusema kwamba wewe hauna chembe chembe ya kujuta watu kuuliwa wala hauna chembe chembe kujuta watu kutekwa, kwa sababu alifanya conclusion without any proven facts. The least angesema kitu ambacho angesema ambao labda DJ Sma angesema ni sahihi, angesema mimi kwa maoni yangu wewe hauna hata chembe chembe ya kujuta kwa waliotekwa wala kuuliwa. Hiyo ingekuwa haki yake na ni haki yake kutoa opinion yake, lakini aliacha wazi kama vile ndo conclusion. That was very wrong. Na nadhani hata sijui mimi nani za kiuandishi wa habari, lakini sikupenda wala sikuvutiwa na hii. That was biased na ilimuonesha true color ya huyu. Na narudia tena, mimi naongea kama mtu ambaye yuko neutral.
Let's wrap it this way, Your Excellency, on that topic. You have absolutely no regrets about the abductions and no regrets about the killings.
those are your words. Those are not mine.
They're also your deputy's words.
Please don't put words in my mouth.
They're also your deputy.
Na Ruto akamjibu akasema, hayo ni maneno yako, sio ya kwangu. Unayoyasema hayo ni maneno yako, sio ya kwangu. Wa pili akaingia pale pale akasema hayo ni maneno ya naibu wako. Ruto akajibu, sio sahihi wala sawa kumuingiza makamu wa rais hapa wakati yeye hayupo. Alafu walikuwa wanamkatisha katisha sana, yani wakiona anajibu kitu ambacho huenda akiendani na wanachotaka kukisikia wanamkatisha.
You think
Indeed, Mr. And just to add on to that, Mr.
Linus, you couldn't have been more wrong in your analysis.
President, respectfully, Mr. President, I just want to come in. I just want to add on to that, Mr.
Because let me just finish it, Linus.
I want to add on to that. It's the same question. It's the same question.
Okay.
Mr. President, if you
Kwa kweli sikupenda handling ya hii. It was not right. Moja ya vitu ambavyo aliongea Ruto ni kwamba sisi tunawasikiliza Gen Z na tumesikiza maoni yao. Mwandishi wa habari akamkatisha, which was also not right, ila akatoa hoja ya msingi. Sikiliza hii video.
finance bill brought them out. And when did they come in? They came in after all public participation forums were not listened to. Kenya Association of Manufacturers spoke to the parliamentary committee, same thing, and said this is a bad bill. Association of Insurance spoke to the parliamentary team, this is a bad bill. We had a big conversation on national television, this is a bad bill. You did not listen. You had a meeting here with your UDA MPs and at some point told them to pass it as it is. And until the last week, that was the first Tuesday when the protests were there, when now you offered to some amendments. They're saying you're just not listening, and it's not about them. It's about the big picture issues.
And we'll come to them, including the question of corruption, which is not really a youth thing.
Na hii niliongelea kwamba makamu wa rais alipomtuhumu mkuu wa usalama kwamba hakushauri rais kwamba raia hawaikubali hii bill. Nikasema hata kipofu aliona kwamba raia hawaikubali hii bill. Hata kipofu aliona kwamba maandamano yanakuja. Na sisi tuliongea GPS kabla hata ya maandamano kutokea. Na tukasema maandamano yanakuja. Na Wakenya ninavyowajua, kwa sababu nimeshaongea kwamba mimi naweza nikajiita ni Mkenya kwa sababu nimesoma kule na nimeishi kule. Kuna baadhi walikuwa wanauliza nilisoma Township Primary School pale Machakos. Nakumbuka headmaster wetu alikuwa Mr. Makalikum. Then akaja akarithiwa na mmoja wa maheadmaster ambao kwangu mimi alikuwa ni wa ovyo sana, alikuwa ni Mr. Ramadhani. Alikuwa anatuchapa chapa ovyo ovyo sana. Na alikuwa anatulazimisha vitu vingine ambavyo kwa kweli mimi mpaka leo sikubaliani navyo. Na then nikaja nikasoma Machakos Academy Primary School, tulikuwa chini ya Ndunda na vingine ambavyo nishaelezea. Kwa hiyo naweza nikaongea kwamba mimi pia nina Ukenya kati yangu na mimi pia ni mtu ambaye nakatai mipaka iliyowekwa na. Kwa hiyo nikasema I could see maandamano yanakuja and I could see raia hawaitaki. So kusema kwamba alivyosema yule makamu wa rais kwamba lawama atupiwe mkuu wa usalama, anasema it's wrong. Cha pili, hoja walioitoa hapa kuhusu hiyo bill kwamba watu walijadili kwenye mitandao, watu walijadili, manufacturers walienda wakaongea na bunge wakasema this is a bad bill, kwamba vyombo vya habari waliongea na wakasema it's a bad bill. Hii inaunga mkono hoja ya waandishi wa habari hapa kwamba serikali haina pa kutokea kwenye hili, wala wasitafute kujitetea. This was very black and white. Na Ruto kuna vitu aliongea vya msingi kwamba kwanza kulikuwa kuna new revenues za takriban bilioni 300, na baada ya watu kurudi mitaani na kuongea na raia wao wakapunguza ikabaki 200, na walipunguza 100, na kwa hiyo wakasema ni moja ya njia ya kusikilizwa, lakini that was back then. Hapa ukija kwamba naweza nikusema haikusikilizwa kwa ukamilifu wake, na ninaweza kusema kwamba Ruto alikaa na MPs wa bunge akawaambia hii bili ipitishwe. Kwa hiyo kwenye hilo he's held accountable, wala sioni sehemu ya yeye kupotea, ila mimi bado nasema wabunge, yani kama Wakenya ni kuna watu wanatakiwa wa hold accountable ni wabunge. Ila pia kuna hoja ambayo ilitolewa ni kwa kweli, unajua kadri, what is intelligence? Intelligence is the ability to be flexible. Kadri ya information mpya inapokuja, usiwe umeng'ang'ana tu, wewe ubadiliki. Jana nikapata information nyingine ambayo pia aliongea Henry kwamba kuna baadhi ya wabunge walisema kwamba katika ile bill kulikuwa kuna mambo ambayo yalikuwa na manufaa kwa ajili ya constituency yangu, kwa ajili ya jimbo langu, ndio maana nikapitisha. Hiyo unaweza ukasema ina justify. Lakini pia upande wa pili unaweza kusema hapana, walikuwa na uwezo wao wenyewe kusema kwamba pamoja na kwamba haya mambo yana faida, lakini kuna mambo mengine yenye hasara. Kwa hiyo tutoe yenye hasara, tuache yenye faida. So bado sioni kwamba wabunge wana sehemu ya kuchomekea kwenye hili, na ningetamani bunge lingivunjwa alafu kuitishwe uchaguzi wa wabunge tena Kenya, then warudi kwa hao hao raia ambao waliwapitishia hii, ndo itakuwa fundisho kwa wanasiasa wa Kenya na kwengine Afrika. Kwa kweli niliishia njiani, maana haikuwa maongezi ya kupata majibu, bali ilikuwa ni mabishano ya kuprove upande fulani kwamba una makosa na kuonyesha nani ana hoja zaidi na nani amekuja kujipanga zaidi na anajua zaidi. Kwa kweli I was disappointed kwa hawa waandishi wa habari. Not 100% kuna vitu walivisema, lakini handling yao na attitude yao kwenye kuenda hii ni kwamba walikuja kuprove something na hawakuja na kuwa na nia ya kutaka the other side of the story. Several times nimemsikia Ruto akisema of course you are right, kwamba akiwaambia waandishi wa habari you are right. Sijasikia hata one point mwandishi wa habari hata mmoja kusema kwamba okay, kwenye hili Ruto you are right. Yaani wao walikuwa na crash kila kitu, na wakiona kwamba wamejibiwa kitu ambacho hakiko sahihi wanahamisha hoja, na hawakuja pale kwa nia ya kujua, walikuja pale kwa nia ya kumkaanga rais.
I want us to listen to that. I'll stand out of the way because you said it's me that doesn't share the truth with you. And I would like you to respond to yourself, to the clips that we are going to play.
But you see, Linus, I think Linus, you don't bring clips that are in a biased way.
Let's watch that, Your Excellency. Yeah.
You select Maybe something that has not happened. Can you be fair and select clips across the board? What I said and has been done, and what I said and maybe has not been done.
So let's watch that.
Umeona alichomwambia? Kwa sababu huko mbele akanamwambia kwamba ngoja tuangalie video. Ruto akamwambia sisemi kwamba una upendeleo au una ubaguzi, lakini badala ya kuselect video ya kitu ambacho nimesema alafu hakijafanyika, lakini pia uselect video ya vitu ambavyo nimesema alafu vikafanyika. Umeona mwandishi wa habari? Yaani kama vile hajasikia. Karudi vile, let's watch the video. Hata hakurespond yani. Kwa hiyo this was a very biased and unfair round table. Kwa hiyo nimeona niishie hapa, maana ni bora niende nikaandaliwa na Fuse mada zingine za maana zaidi kuliko hiki kitu ambacho sioni kitu ambacho kina manufaa humu ndani. So at the end of the day, nini maoni yako? Narudia tena, siko upande wowote, nimeongea kama mtu neutral. Mtu yoyote ambaye atajaji hivi vitu kutokana na emotion lazima atapick sides, lakini mtu atajaji hivi vitu kutokana na logic, nadhani kuna asilimia kubwa sana kuona kilichofanyika. Na narudia, it was a strategic mistake kwa Ruto kufanya round table sasa hivi. Au nini maoni yenu wana Fuse? Mnapenda nimalizie yote au kipande ambacho nimeishia kinatosha, au mnataka nimalizie yote, nifanyie analysis yote? Niko hapa kwa ajili ya wana Fuse. Nini maoni yenu? Na Fuse ni jukwaa la majadiliano. Napenda sana kusikia na kusoma maoni yenu kwenye comment section. Kwa wana Fuse wa YouTube tukutane hapa kwenye comment section, na kama kawaida napenda kujua unasikiliza kutoka wapi. Usisahau kulike makala haya. Ukilike inawezesha algorithm ya YouTube iweze kufikia watu wengi zaidi. Na kama mnavyofahamu, Fuse ina gharama zake za kiuendeshaji na support yenu inatuwezesha kuleta facts and logic. DJ Sma nashukuru na na appreciate. Usiache kusupport. Namba yetu ni hii hapa, na naomba uzingatie hii namba haipokei simu ya kawaida wala simu za WhatsApp wala SMS za kawaida. Inapokea message za WhatsApp tu. Kwa hiyo usipige simu ya kawaida, usipige simu WhatsApp, usitume SMS kwa sababu hazitojibiwa. Tuma WhatsApp message tu na utajibiwa. Ila kwa wanaopenda kukutana na wenzao wenye interest na mapenzi ya geopolitics, kujadiliana, kubadilishana mawazo, kuna WhatsApp group letu la Fuse Discussion, kuchambua, kudiscuss kwa heshima na lugha za kistaarabu, kubadilishana mawazo. Na anayependa kujiunga, utaratibu ni kama ufuatavyo. Kuna mchango wa shilingi 6,000 kwa ajili ya miezi mitatu. Hii ni support na sio malipo. Ni mchango wa kuiwezesha Fuse na pia ni mchujo wa kupunguza mamluki. Ukitaka kuungwa, tuma message ya WhatsApp kwa namba hii na utapokea ujumbe wenye utaratibu wa vigezo na masharti ya group. Lakini pia kwenye group huwa kuna video ambazo ni exclusive, ambazo huwa hazipatikani sehemu nyingine yoyote wala haziruki YouTube, zinapatikana kwenye group peke yake. Kwa hiyo kwa members wa group hivi ni vitu ambavyo wanakuwa wanavipata pale. Ila kama hutaki kujiunga kwenye group na unataka kuwa unapata updates na taarifa ya kila video mpya inapotoka, basi kuna Fuse WhatsApp channel. Kila video huwa ikitoka huwa tuna post link kwenye Fuse WhatsApp channel. Kwa hiyo Fuse WhatsApp channel ni tofauti na Fuse group. Fuse WhatsApp channel ni kwa ajili ya link tu ya kila makala yanapotoka, lakini Fuse Discussion Group ni kwa ajili ya majadiliano pamoja na kubadilishana mawazo. Na kawaida kwenye kila makala ya Fuse ninayotoa huwa nakuja na post link ya Fuse WhatsApp channel. Kwa hiyo ukiona ukibonyeza itakupeleka moja kwa moja kwenye Fuse WhatsApp channel. Ila wengine tuendelee kukutana hapa hapa SNS, na kuna baadhi ya watu ambao wamekuwa wanapata shida jinsi ya kupata makala kwa pamoja ya Fuse. Ukitaka video zote za Fuse sehemu moja utazikuta hapa kwenye playlist za Fuse hapa SNS. Kuna playlist tofauti tofauti, kuna Fuse Military, kuna Fuse Tech, kuna Fuse X-Files, kuna Fuse Ndinga, kuna Fuse Afya. Hizo ni baadhi ya playlist za Fuse. Ingia SNS YouTube channel, bonyeza logo ya SNS, nenda kwenye playlist. Utaziona playlist tofauti tofauti. Ukiscroll utakuta playlist za Fuse na ndani utakuta kuna video zote za Fuse kwenye sehemu moja. Vile vile tumeanzisha utaratibu wa kujadiliana kwa sauti ambao tunapatikana kwenye Twitter o aka X MySpace. Kwa hiyo unaweza ukanifollow kwenye Twitter DJ Sma 255. Vile vile itapendeza ukinifollow TikTok DJ Sma 255.
Account name yapo, lakini vile vile unaweza ukatoa simu yako ukascan hiyo ikakupeleka moja kwa moja huko. Ninakuwa na posti vitu ambavyo ni fun clip kwa ufupi, ambazo mada ambazo nazitoa, mambo yangu ya mapishi na pochopocho za hapa na pale. TikTok DJ Sma 255. It's your techie DJ Sma 255 hapa hapa SNS. Unaweza ukanifollow on my Instagram DJ Sma 255, YouTube channel DJ SMA 255, Threads DJ Sma 255, Snapchat DJ Sma 255.
DJ Sma.
E.